Kutoka Urambo, Tabora, sasa tuelekee mkoani Pwani ambapo naibu waziri wa mifugo na uvuvi William Ole Nasha ameiagiza kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Kibiti huko mkoani Pwani kudhibiti mara moja uingizaji wa mifugo katika wilaya hiyo, jambo ambalo limesababisha kutokea kwa vurugu kati ya wakulima na wafugaji wa kijiji cha Mtunda. Akizungumza katika mkutano wa dharura ulioitishwa na serikali ili kupata ufumbuzi wa mgogoro huo, naibu waziri Ole Nasha amesema tatizo la uingizwaji holela wa mifugo katika wilaya za Rufiji na Kibiti kumesababisha wilaya hizo kuwa na idadi kubwa ya mifugo, jambo ambalo limesababisha mifugo kulishwa kwenye mashamba ya wakulima, jambo ambalo linasababisha kutoelewana baina ya wakulima na wafugaji. Taarifa ya Joseph Chewale inafafanua kwa undani zaidi.
Mkutano wa hadhara uliowakutanisha wakazi wa vijiji vya Mtunda A na Mtunda B kwa ajili ya kutafuta suluhu ya vurugu zilizoibuka baada ya kundi la wanavijiji wanaojiita kikundi cha wakulima kuvamia zizi la mfugaji mmoja na kuwakatakata miguu ng'ombe 15. Katika mkutano huo uliowakutanisha wakazi wa vijiji hivyo na naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Ole Nasha, wakulima hao wanalalamika juu ya uingiaji holela wa mifugo katika wilaya hiyo, jambo ambalo linasababisha mashamba yao kuliwa na mifugo.
Wanaingia katika mashamba yetu. Hivyo tu mmekuja jioni, wallahi kama mngekuja mapema tungesema tusifanye mkutano kwanza, twende huko shamba huko mashamba huko tulikopanda mahindi. Hali tuliokuwa nayo huko mwende mkaiangalie wenyewe bila kuambiwa, maana maneno ya kuambiwa na kuona basi mazuri yale ya kuona kuliko ya kuambiwa.
Wakati wakulima wakilalamika juu ya uingiaji holela wa mifugo, wafugaji wanadai wameingia katika wilaya hiyo kwa kufuata taratibu zote na hawana vurumai yoyote, bali kikundi cha wakulima ndio walivamia mfugaji mmoja na kumshambulia kwa bakora na hatimaye kuvamia zizi lake usiku wa manane na kuwakatakata miguu ng'ombe 15.
Kwa sababu pale wana kikundi cha kwa ajili ya kilimo, na sisi tunazoea miaka yote tangia 2006 Mtunda hii tangia 2006 ni wazoefu wa miaka yote, na maeneo kule tunaenda kuchungia, lakini watu wamejichukulia mkononi kuvamia kambi na kuanza kukata ng'ombe 15, hata huruma hamna.
Kufuatia mzozo huo, naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi William Ole Nasha ametoa maagizo ya serikali akitaka kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Kibiti kudhibiti mara moja uingizwaji holela wa mifugo katika wilaya hiyo.
Kamati ya ulinzi na usalama kazi yake mojawapo ni hiyo, kuhakikisha hamna uingiliaji ovyo wa watu na mifugo kutoka maeneo mengine. Ni lazima mtu yote ambaye anaingia aingie kwa kufuata utaratibu wa sheria. Mtu anataka kuhamia kwenye kijiji kwa taratibu za sheria zetu, ni lazima wanakijiji wenyewe wamkubali, ni lazima wamjadili na kumkubali. Ni kosa mtu yoyote kuingia, awe ni mkulima au awe ni mfanyabiashara awe ni mfugaji, ni kosa kuingia kwenye kijiji kingine bila kufuata utaratibu. Ni lazima uombe. Hata kama ndio Watanzania tuna haki ya kuishi kila mahali, lakini hatuwezi tu tukaingia kinyemela.
Pia akaitaka wilaya hiyo kutenga na kuainisha maeneo maalum kwa ajili ya wafugaji na wakulima ili kuepusha mizozo isiyo na tija, huku akiwataka wananchi kuepuka kujichukulia sheria mikononi. Joseph Chewale, TBC, Kibiti, Pwani.